Kurukaruka. Mimi si polisi. Uliza shetani mimi nani atakueleza hiyo story yote. Genesis 49:19. Gadi jeshi litamsonga lakini atawasonga wao mpaka visingino. Gadi jeshi litamsonga lakini atawasonga wao mpaka visingino. Maandiko yanasema ukianzia mstari wa kwanza Mwanzo 49, Mungu, maandiko yanasema Yakobo alipofika umri wa kufa, maana watu wa Mungu miaka ya kitambo walikuwa masaa ya kufa ya kufariki ikifika hawangeondoka, kifo alikingewashika ghafla. Walikuwa ni watu wametembea na Mungu. Maandiko inaniambia ya kwamba akawakusanya watoto wake, hawaambie yatakayowapata baadaye, kwa sababu Yakobo hakuwa baba peke yake, he was a prophet, alikuwa ni nabii. Leo unastahili ukajue maisha yako. Asubuhi tumejifundishwa na tumefundishwa ya kwamba lazima ujielewe wewe ni nani. Kama hujui wewe ni nani, utapoteza muda mwingi, lakini unapojijua wewe ni mtu wa aina gani, hautatapatapa, hautaingia hasara, hautafanya mambo mengine watu wanafanya, utafocus laini moja. Yakobo akaita watoto wake, na maana ni unabii, ni Mungu anaongea ndani yake. Na unajua Mungu akishaongea na wewe jambo, hata kama utafanya nini, hilo ndilo jambo litasimama. Hata kama shetani atainuka na kuzimu yote, hakuna kitu atabadilisha. Yakobo akawaita, akawa ananena mmoja baada ya mwingine. Mstari wa 19, akamuita kijana ambaye anaitwa Gad, akamwambia, na kuona wewe, mwanzo maadui zako watakushinda, mwanzo watapambana na wewe, watasonga songa, watakuzuia, utalala njaa, utakosa mtu wa kukupenda, utakosa marafiki, lakini hapo baadaye you shall come as a fighter, watakao kushinda utashinda baadaye. Lazima ujielewe wewe ni nani na yale mambo unapitia ni mambo ya aina gani. Wengine tukiwa katika wokovu, hata kama tutachukiwa, tutalala njaa, tutawekwa kwa seli, mambo mabaya yatatupata. Hatutaangalia mambo mabaya, tutaangalia baadaye ni nini Bwana amesema. Ukishajua kile Bwana amesema, hiyo haitakutisha. Kamwambia, ninaona maadui watakusonga, naona watapigana na wewe, naona watu watakudharau, naona utafika mahali ukate tamaa, naona mahali utafika uone umefika mwisho, lakini baadaye uta catch up, baadaye utatoboa, baadaye utafanikiwa. Gadi anaambiwa mwanzo wako watu hawataupenda, mwanzo wako watu hawataufurahia, lakini kumaliza utamaliza salama. Watu watakukataa, utakosa marafiki, lakini baadaye Gadi utashinda. Mimi wanapenda Mungu kwa sababu anachokisema na kile amesema hakuna mtu anaweza akakirekebisha. Unajua kanisa tunaweza tukarekebisha, watu wakatoa pasta wakaweka mwingine, tukatoa jina tukaweka jingine, lakini kile Bwana amesema juu yangu hakuna mtu anaweza akageuza. Maandiko inaniambia ya kwamba Jesus never defeated death. Yesu hakushinda kifo. Yesu alifanya kufuta kifo. Jesus never defeated death. He abolished death. Baadaye Wakorintho inasema, where is your power? O stinger, nguvu yako iko wapi? Wapendwa, naongea na mtu leo, naona mwisho wako. Mwanzo watapambana na wewe, mwanzo utalia, mwanzo utajuta, mwanzo utakuwa na lawama, lakini mwisho utakuwa mshindi. Mwisho watajiondoa, mwisho utatoka na nguvu. Maandiko inasema Gad, mwisho wako utakuwa mkubwa.
Ukisoma Marko 5 mstari wa kwanza, Marko Mtakatifu 5:1, kwa sababu ya muda inaongea juu ya mwenda wazimu aliyekuwa pale Gadarenes, Genesareti kwa Kiswahili, aliyefungwa na pingu na minyororo, wakimfunga na kata. Nilikuwa napata ufunuo ya kwamba Gadarenes ni mtu wa the generation of God walikuwa pale. Huyu kijana mwenda wazimu, wazazi wanamfunga na pingu inakatwa, wanamweka popote. Wazazi wake wakachoka, makazini wakagive up, akatafuta kazi akachoka, akaanza mambo inaharibika. Maandiko inasema aliishi makaburini, hakuna msaada angepata, lakini akiwa pale wanamfunga na pingu anakata, maana kuna jeshi limesonga. Naongea na mtu siku ya leo, Yesu alipotokea pale, mapepo ikaanza kuongea, akamuuliza mko wangapi? Wakasema we are legion, we are many. Hayo ndiye mtu na ile mtu akafunguliwa. Kwa sababu gani? Ni wa ukoo wa Gadi. Mwanzo mwanzo utadharauliwa, mwanzo mwanzo utakosa marafiki, lakini baadaye utatoboa. Hata sasa una chochote, naongea na mtu mchana wa leo, baadaye gadi utanunua gari, gadi utavaa vizuri, gadi ndoa yako itasimama. Haijalishi ni kitu gani kiko na misukasuko kwako, kazi yako imekataa kusimama, ndoa yako haiendi mzuri, wokovu wako inayumbayumba. Gadi anaambiwa hawa wote nimeona mwanzo wao na mwisho wao, lakini wewe mwanangu Gadi, nakuhurumia sana. Mwanzo utaonekana haufai, mwanzo hautaonekana ya kwamba hautatoboa, lakini Gadi napokuambia sauti yako itasikika baadaye. Mombasa tutasikika, Afrika tutasikika, Kenya nzima utasikika. Haijalishi walioenda walienda mpaka wapi, lakini maandiko inasema God utashinda. Juzi nimepita pale tu kwa barabara pale nyuma ya mlango ya Naivas ya Kongowea pale, nikaona ile stadium wameandika Joho Stadium, na mimi ni mtu hatari wa kuriski. Siku moja mtanipata niko pale nimefunga vyombo. Unaanza kusema hii wazimu mpya imetokea wapi? Huenda nisikukaribishe hiyo crusade. Maana utaleta kimbelembele. Maandiko inasema gani watapambana na wewe, lakini baadaye utatoboa, baadaye utatoka moshene, baadaye umeishi ukikopakopa, unaonewa hata kwa maploti. Ukiingia wapi wa mama wanakuondoa, popote pale unaingia watu wanakuondoa. Wewe usilalamike, there is no weapon fashioned against you shall ever to prosper. Wewe hauwezi ukafa, hauwezi ukaondolewa, baadaye watakusaluti. Gari utaonekana una maana, utaonekana ufai. Uliza mtu anaitwa Ng'ang'a Komanda, juzi ameingia Uhuru Park, watu wamealikwa kutoka Nigeria, watu wakishika microphone, watu wanaanguka. Seleman anaita Otako, watu 700 wanaokoka. Wacha komanda ashike microphone, watu wanasema komanda, komanda. Na hajaitwa na moto, hajaitwa na moto, hajaalikwa na moto. Wakalazimisha programa, wakamwambia mpaka komanda afanye wimbo. Kwa sababu gani? Gadi baadaye utashinda, watakuonea, hawatakukaribisha, lakini uwepo wako, kile umebeba, the moment you appear, programs will be destroyed, protocols zitaondolewa. Asubuhi tumefundishwa neema. Ukibeba neema, kile unafanya watu wanataka wafanye kama wewe. Si ati Pastor Ng'ang'a huwa anahubiri. Sasa mimi nikiita mke wangu stupid, hii kanisa hamtakuja sana. Lakini Ng'ang'a anaweza akakuita stupid na akakukata kibao.
Yule jamaa alikatwa baba. Watu wa kamera kabisa. Na kwa nini huko kasirika?
Akasema nipigwe makofi na nipone. Haleluya! Haleluya! Inaitwa neema. Kwa sasa utanidharau, kwa sasa utaniona sifai. You can say I'm not a prophet, you can say I'm not a pastor, lakini kuna miaka itapita, kuna miaka inakuja, I will become an hot cake. Watu watapanga laini kuniona, nitakuwa kwa kila mitandao.
Asubuhi nimekuwa pale Mount Kenya tunakunywa chai. Naona kwa Citizen TV. Yaani hao watu yaani unajua maandiko hata uruke hivi lazima itatimia. You cannot jump process of God. Huwezi. Huwezi. Nikaona wale, yaani Citizen TV kuna makanisa huwa inapelekea for free. Yaani ndio wanasema tuko hapa, Kithembe free tuko hapa. Na ukiona zile vitu wanafanya pale, hata praise and worship yenyewe inabo mahubiri. Pasa anahubiri amekaa kwa kiti. Na angalia niingie kwa hiyo TV.
Nipe microphone. Toka hapo hapo nyumbani, uliye na pressure, uliye na sukari, hiyo pepo na ikanyanga kwa jina la Yesu Kristo.
Yaani mwambie shetani tu akule malai na kachumbari, akule nyama, akae vile anataka.
Lakini ile siku tutatokea live, tutatokea kwa runinga. Wapendwa, tutokee live hata kama ni dakika 3 5, we shall turn hell upside down.
Ukisoma Ufunuo 12 kuanzia 1 inasema,
na kukatokea ishara moja, mama aliyekuwa mjamzito, na kukaendelea, nyoka likatokea. Ile nyoka haikuwa na shida na mama, ilikuwa na shida na ule mtoto. Ukiendelea maandiko inasema ilitegea ule mama ajifungue ameze yule mtoto. Baadaye maandiko inasema ni mtoto ambaye atakayetawala dunia, atakayerudisha watu kwa njia za Bwana, atakayepindua dunia. Nyoka inamtegea imumeze.
Shetani hana shida na yule mama mjamzito, hana shida na ile mimba iko ndani,
Hakuna shida na kile kitazaliwa. Shetani ana shida na makanisa kuwa mengi, ana shida na mapasta kuvaa white collar, ana shida na sharpshooter, ana shida na mavazi, ako na shida na yule mjamzito, ako na shida na kile umebeba, ako na shida na yule utaezaa. Wapendwa, kuna watu hatari ambao wanaenda kuzaliwa. There are dangerous men and women ambao wanaenda kuzaliwa, watakomesha uchawi, watabomoa manabii wa uongo, wote watabomolewa. Naona Elijah, the prophet of fire, Elisha, the prophet of fire. Naona wamama kama Debora, wamama wanaenda kuishwa, lakini Debora anaenda kutokea. Mama, jipe moyo, leo hatujulikani na moto, hakuna mtu anatuelewa, lakini wamama waliisha. Debora akatokea, Debora akaokoa Waisraeli.
Watu wataisha,
watu wataacha kanisa, watu watajiunga na dini za uongo, lakini shetani anaogopa yule mama, anaogopa yule mtoto atakayezaliwa. Naombea watu wa ETG, haijalishi yale tunapitia leo, haijalishi kulipa hii nyumba ni shida, tunachukua video na simu, tunang'ang'ana kwenda online, lakini nakwambia yapo siku itakuja, watu wa K24, watu wa Citizen watatungojea kwa mlango, watuulize leo hamtutaki, tutawaambia tutaki takataka, tutawaambia tokeni hapa, tuko na mitambo yetu live. Wewe God, Utasongwasongwa, utaonekana wewe ni bure, watu watakudharau, watu watakuona bure. Naongea na moto siku ya leo, usife moyo, usije ukajidharau, hapo baadaye utashinda. Uliza mwenda wazimu aliyekuwa Gadarene miaka yote yako pale, Yesu alipotokea, Yesu alimfungua. Naongea na mtu leo, haijalishi mahali umekaa, haijalishi kile kinakusumbua, when Jesus will appear, everything will align.
Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Moyo wangu tulia.
Baadaye utashinda, baadaye utatoka mshinde
Hata mtu kama Devi unashindwa kuingiza msichana box. Na uko na simu iko na kamera tatu nyuma. Oh yes, na unaweza kurudisha.
kwa vita, na baadaye utashinda. Naongea na mtu ambaye anajisikia ako chini, haujapandwa hapo, utatoka hapa, utatoka, utatoka.
Saa hii kule bara
Peleka mbio, lakini utawashinda. Naongea na mtu leo, unasikia umelemewa, haujalemewa, haujafika mwisho. Mwisho utashinda, utatoboa. Haujajenga, utajenga.
utafaulu siku moja. Mimi saa hii sifanyi mahesabu ya kujenga, kujenga nini? Ile kitu nimemwambia mama juzi, ninataka kujenga ghorofa kule nyumbani. Nyumba kama tano kwenda juu. Nitakuwa napanda juu naangalia wachawi iko juu. Na mimi ubaya wangu hata nikienda bara huwa salimii mtu, hata anti yangu mwenyewe sisalimii mtu. Siendaki kwa watu, nakaa kwangu kivuli hapo. Mwezi ni roga, taroga nani?
Baadaye utashinda. Naongea na mtu leo, nimekuja nikutie nguvu. Shetani ana shida na watu wa kwenu, hakuna shida na kile umebeba. The devil is afraid of your future, anaogopa kile utakuwa baadaye.
Vile sasa hivi tunang'ang'ana kununua hii kiwanja, tunang'ang'ana kuingia kwa mitandao, kwa TV, tutafute station yetu. Shetani anaogopa huyo mtoto tumembeba.
Tukizaa atamutishia yule nyoka akategea na hakupata. Waambie wategee, hautapatikana. Wanakutegea hawatakupata.
Mimi napenda sana pasta wangu hapa Chris. Pale kazini kwangu nilikuwa na jamaa walikuwa matajiri. Jamaa walikuwa na pesa. Pigana na wewe, lakini future. Naongea na mtu kuhusu your future. Future yako. Mimi sasa nikitoka hapa nikienda bara, hata jinsi nimekuwa nyumbani siku mbili, hata sikuvaa hii kiatu ya kazi gani. Mama niambia paka, nikamwambia kazi gani? Nilienda na sando nyumbani, Kitui town. Kwa gari Kitui nikafika. Jamaa mwingine anamwambia nibebe na boda boda nisa. Kwaenda nyumbani tumejaa wito pale bara. Siku moja wakati natoka Mombasa nilikuwa na kamfuko kidogo, natoka hivi najihurumia. Nilikuwa nimeoa na nimeacha mama nyumbani. Sijui nitampata, hakukuwa na simu. Sijui kama nitampata bibi yangu. Kama yuko nyumbani. Maana nilipomuoa tu, nilimuoa on Saturday. Sunday niko kwa basi. Hakuna honeymoon. Hakuna raha. Nipigia makofi kama ulienda honeymoon. Sijui ni mnyama gani mnaita honeymoon. Asubuhi nikaenda Mombasa. Sasa wakati mara ya kwanza kuja Mombasa, tulikuwa tunalipa gari shilingi 350, 201. Nikatafuta na bidii nikaipata. Ndugu yangu nikiwa naenda na gesi, nitampata ama sitampata? Saa hiyo baba yake alikuwa mwalimu, huko na pesa na chakula kwao. Kumbuka. Sasa mimi naenda najihurumia, nakutana na mama moja mzee. Wewe nani? Nikamwambia ni mimi. Na ndio natoka Mombasa, na utarudi. Hiyo ndio swali alini. Na kutoka pale nikakasirika. Hata nilipofika kwa nyumba nikapata mama nikamwambia Mungu, asante.
Asante sana. Nilikaa pale na nikarudi. From that
Day naendanga vile nikitaka, naweza nikarudi vile siku nataka.
Si hata mimi sipigangi simu ati nipige simu nakuja nyumbani. Juzi tumefika nyumbani mama akashtuka. Ah, ni wewe ama ni shetani? Nikamwambia si nyumbani wewe. Kwani lazima nipige simu za kazi gani? Siku ya kuondoka namwambia mama fanye hivi saa 10 naenda Mombasa. Ah, tukiniambia nikachinja kuku nikakamwambia kuku ya nini? Hivi kuku nitakula mbele mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mahali shetani amenipitisha
na mahali nataka kumfikisha.
That is why nimekuambia hivi karibuni nitaingia Joe Stadium na sitakuita.
I will go there niseme Yesu ni Bwana. Mombasa, there is a man. I am a voice. There is a voice cry in the wilderness.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nitafute tu manispaa niwapatie pesa. Kiwanja pesa ngapi? 300,000. Tutalipa 100 na wewe 100 na wewe 100. Tuwapatie bure. Tuende pale tufanye wimbo. Haleluya. Watu wakichungulia tuwaambie next crusade.
Hii kiwanja itajaa ndani na nje, kwa sababu ndani Jesus is Lord.
Simama na miguu yako twende mbele za Bwana.